Ni mara baada ya mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya Rivers United kutoka Nigeria kumalizika. Young Africans wamepoteza kwa goli 1-0. Nipo na shabiki wa Yanga hapa akitaka kuongea yale ambayo anajisikia kutokana na mchezo ulivyokuwa. Habari yako?
Salama tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Umepoa sana.
Nimepoa kutokana na matokeo ambayo nimeyapata. Yamenilazimisha, yamenipelekea niweze kupoa, yani kama hivyo unavyoniona.
Mchezo ulikuwaje?
Kwanza kwa jina naitwa Mudi Yanga au maarufu mzee wa Elementi, shabiki lialia wa Yanga. Mchezo nimeuona kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na wao waliperform kipindi cha kwanza mpaka wakapelekea wao kupata matokeo. Sisi tumepata nafasi nyingi sana kipindi cha pili, lakini tumeshindwa kuzitumia. Lakini sio mbaya ushindi wa goli moja kwao. Mimi naamini mechi inayofuata kule Nigeria, ambayo kama wachezaji wetu IT zao zinaweza zikakamilika, wanaweza hao ambao watatu tumewakosa wanaweza wakawepo pale Nigeria. Mimi naamini tunaweza tukaenda kupindua meza pale kibabe.
Wanasema kitumbua kimeingia mchanga. Hili unalipokeaje wewe? Kuna nafasi yoyote ya kupata ushindi kule Nigeria?
Hilo ni kweli, mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea mwenzio anakuadhibu. Wale nao ni wachezaji 11 kama 11 kama tulivyokuwa sisi, nao ndipo wale walivyo hivyo hivyo. Ndio kama ninavyozungumza, tumeweza kufanya makosa, wamepata kona wakaweza kufunga goli. Mimi naamini mechi inayokuja tutapata tu matokeo. Naambia mashabiki wa Yanga wasikate tamaa nini. Ngoma tunajua tena ngoma ngumu.
Na nafasi zimetengenezwa nyingi sana katika kikosi chenu. Zigo la lawama anapewa nani?
Zigo la lawama, mimi naamini kama zigo la mama zitapelekwa kwa striker ambaye alikuwa anachezeshwa Heritier Makambo, lakini mimi naamini kama tungekuwa na mastriker wawili kwenye mechi ya leo tungeweza kufanya jambo lolote ile.
Wewe ulitaka aanze na mastrika wawili mwalimu.
Double pivot Fiston Mayele, Heritier Makambo. Mimi naamini wasingetoka.
Mayele kitambulisho chake kimekosekana ujue.
Ndio hivyo, ndio maana nazungumzia kwamba ukosaji wa wachezaji ambao hawakuwepo leo imetupelekea sisi tupate matokeo ambayo chanya. Mimi naamini tu mechi ya pili tutafanya jambo lolote.
Pole sana, nikutakie usiku mwema.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Asante.
Oh, in! Wow.